Watu 7 wameripotiwa kuaga dunia katika kaunti ya Baringo kutokana na makali ya njaa. Kutokana na upungufu wa maji na chakula, wakazi wanalazimika kugeukia matunda ya mwituni. Haya yanajiri huku waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akianzisha mpango wa kusambaza zaidi ya tani 600 za chakula katika kaunti ya Turkana.
Katika eneo bunge la Tiaty, kaunti ya Baringo, eneo la Silale, ukame umechacha. Mito imekauka, maghala yakisalia wazi, umaskini ukiwazonga wakazi ambao sasa wamesalia bila jawabu ila kugeukia matunda ya mwituni. Athari ikiwa baadhi ya matunda hayo yana sumu na yamesababisha maradhi ya tumbo kwa walaji. Kulingana na chifu wa eneo la Kamusuk, watu 7 wamepoteza maisha yao, ikiaminika ni kutokana na baa hilo.
Tumekuja kugundua ni njaa kwa sababu hakuna chakula ya maana. Kama huyu sasa anaitwa Kileng ni mtu wa kutegemea mawe ya kware kwenda kupika. Saa ile sasa hana nguvu, hawezi. Ndio saa ingine ikapatikana ya kwamba jamaa hakukuwa na nguvu ya kwenda kutengeneza hiyo kandarasi yake apate chakula.
Walioathirika zaidi wakiwa watoto na kina mama wa watoto wachanga kwa kukosa lishe bora. Katika kaunti jirani ya Turkana, waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anasema angalau watu 200,000 hawana chakula, kiangazi kikizonga kaunti nzima hivi kwamba wengi wa wakazi watahitaji msaada. Na hivyo Wamalwa akashuhudia kutolewa kwa magunia 7,000 ya mahindi na maharagwe.
So we will be going to all these areas to see what we can do to bring relief food and support the affected families.
Kinaya ni kwamba maghala ya serikali yana zaidi ya magunia milioni 3.6 ya mahindi.
It is not that there is shortage of maize or food in this country. It is that the drought is biting in Turkana, in Mandera, Marsabit, Isiolo, and we must come to these counties to ensure that we bring food, we bring water, so that no Kenyan loses their life because of this situation.
Japo chakula kimetolewa, mipango ya kusambaza maji vijijini ingali kuanzishwa. Wakenya zaidi ya 900,000 wanakumbwa na upungufu wa chakula katika kaunti 12, wengi wao wakiwa Turkana, Baringo na maeneo ya kaskazini mashariki. Sam Gituku, runinga ya Citizen.